Asante sana Epie kwa kuweza kutupa wasaa mzuri wa kuweza kuzungumza maneno ya neema na mzee wa neema. Karibu sana Pastor Ceasar.
Asante sana.
Tumekula dakika zako tatu hapa lakini Mungu si tutazilia lazima na chaja.
Tutazilipa tu
Dakika zangu kadhaa.
kadhaa. Tatu jumlisha. Tatu jumlisha nimesema. Tatu jumlisha.
Karibu sana Ceasar. Habari ya familia yako?
Okay. Asante, ni njema sana.
Watoto wako bie?
Wako bia sana.
Safi. Mama?
Mama anaendelea vizuri, yuko vizuri, ana watch, ameniandaa vya kutosha kama unavyoniona.
Ndio. Safi.
Yuko sawa.
Yaani ninachopenda bwana, yeye kila nguo lazima iwe na ile logo yetu lazima.
Lazima. Sasa hii si ndio inatuweka mjini.
Muhimu. Okay. Karibu sana.
Asante sana.
Ndio.
Sawa, uko sawa?
Mimi niko bien.
Nimeelewa sana hii koti.
Umeelewa ikote?
Nimeelewa sana hii.
Yes, si ya Kifrimasoni eh?
Hii sijui kama hii alama ya Freemason lakini nimeelewa sana.
Mimi nimesema tu, mimi nimesema.
Kwa hiyo mimi ni Freemason. Maana za kujaziliza wala.
Wasema nini? Alafu unajua wanajaliza nini?
Kujazilizia.
Wanaangalia hiyo nani pete hapo juu hiyo na hicho kina hii itakuwa hiyo.
Maisha za kijana mambo. Sasa tutaka kumtoka kafara ya Prosper. Kwa maisha za sasa.
Yeah.
Ndio Ceasar.
Yeah, namshukuru Mungu. Mungu ni mwema na ametufikisha leo tena.
Kabisa, kabisa.
Hapo kimvua mvua kidogo kwa wale walio mikoani kule, mwambie Dar es Salaam leo kamvua mvua.
Sasa.
Hali inaruhusu kugonga kama hivi, kila mtu amegonga koti.
Yeah, kabisa. Kabisa, hali inaruhusu kabisa bila shida yoyote.
Hali inaruhusu ya hatuhitaji hata viyoyozi humu ndani.
Kabisa, kabisa.
Nagonga tu suti na mambo yanakuwa mazuri.
Kabisa.
Ya, namshukuru Mungu kwa hilo. Namshukuru Mungu kwa ajili ya serikali yetu inayofanya kazi nzuri kabisa ya kuhakikisha tunasema haya maneno.
Safi.
Unajua kuna nchi zingine haya maneno huruhusiwi kusema.
Of course.
Lakini serikali yetu inaturuhusu tu kusema haya maneno. Kwa hiyo tunamshukuru tu serikali kwa ajili ya hiyo. Lakini niwashukuru pia members wa darasa hili bora kabisa kwamba mpo sahihi, mmeshakaa kwenye viti vyenu mnatusikiliza. Kuna mama mmoja yuko kule, mama mmoja anipigia simu yuko kule Busweru Mwanza. Akaniambia, "Pastor, yani sisi tukifika asubuhi, ikifika tu saa 1:30 tunakaa kikundi wengi kabisa. Tunakaa kabisa kwa ajili ya darasa." Kwa hiyo niseme mmebarikiwa sana mama huko Busweru na wengine wote nchi nzima na nje ya nchi wanaotusikiliza pia. Yeah, hivyo.
Karibu. Karibu.
Asante sana. Ya, last week tulizungumza maneno ya uzima mengi mengi sana. Lakini kuna kitu fulani tukasema kweli.
Ndio.
Truth. Kweli. Nikasema wakati mwingine labda kipindi kinachofuata tutapata nafasi tutaongea kweli. Nini maana yake kweli? Unajua Yohana anasema kwenye Yohana 1 anasema Torati ilikuja kwa mkono wa Musa. Torati ilikuja kwa mkono wa Musa. Lakini neema na kweli. Sijui kama unaelewa vizuri. Neema na kweli zilikuja kwa mkono wa Yesu Kristo. Kwa hiyo kuna tofauti hapa kwamba hii ministry fulani ilikuja na mkono wa Musa, lakini kuna ministry nyingine ambayo inaitwa neema na kweli. Kuna wakati fulani wakati Yesu anapelekwa kusulubiwa, kiongozi mmoja wa serikali akamuuliza Yesu, kweli ni nini? Sio kama unakumbuka hicho. Kweli ni nini? Alafu Yesu hakumjibu. Lakini mpaka leo vile vile hata kwenye kanisa inaweza ikawa na yenyewe ni mtihani, ni swali kubwa sana, kweli ni nini? What is the truth? Kwa sababu Torati tunajua Torati ni mistari ya sheria. Imeandikwa Samu, ukivaa koti iliyobana kwa umu, afu ikiwa na ua kwa hapa, wewe ni Freemason, unastahili hukumu. Inakuwa ni sheria. Lakini ina vitu vingi. Ukikojoa penuni, Torati inasema. Unajua hicho kitu? Kuna watu wengi wanapenda, mimi nataka nikwambie wewe, unapenda sana kukojoa kojoa upenuni. Torati inasema ukikojoa upenuni unastahili hukumu. Umeshanielewa? Kuna vitu vingi, hiyo ni Torati. Lakini kweli ni nini? What is truth? Kweli ni nini? Sasa tulipokuwa tunasoma juzi sana, digitali sio kama iko mbali sana.
Ipo.
Ha?
Daktari hawezi kutokukosa, si hapa.
Tulipokuwa tunasoma Sam kwenye nyaraka za Yohana juzi, kuna kitu fulani akawa anakizungumza kuhusu kweli. Sasa tupitie tu humo Mungu wa Yohana, kwa sababu Yohana naona anazungumza vitu vizito sana. Nyaraka za Yohana. Tulisoma waraka wa Yohana 1 Waraka wa Yohana wa kwanza tukasoma hapo. Lakini leo hebu tusome waraka wa Yohana wa pili. 1 kwanza mstari wa pili.
Waraka wa kwanza wa Yohana 1:1.
Au anza 1:1. Tuende mbele.
Waraka wa kwanza.
Waraka wa pili wa Yohana. Leo hii nachanganya madesa.
Waraka wa pili wa Yohana. Ana sura moja tu jamaa. Mstari wa kwanzia wa kwanza. Mzee kwa mama mteule na watoto wake ni wapendao katika kweli, wala si mimi peke yangu, bali kwa wote waijuao ile kweli.
Na bali kwa wote waijuayo hiyo kweli. Kuna kitu kinaitwa kweli. Truth. Kweli. Endelea.
Kwa ajili ya hiyo kweli ikaayo ndani yetu, nayo itakuwa pamoja nasi hata milele.
Kwa ajili ya hiyo kweli ikaayo ndani yetu. Kuna kitu kinaitwa kweli. Alafu hiyo kweli inakaa ndani ya mtu. Kuna kitu kinaitwa kweli na hiyo kweli inakaa ndani ya mtu. Endelea.
Neema na rehema na amani zitokazo kwa Mungu Baba na kwa Yesu Kristo mwana wa Baba zitakuwa pamoja nasi katika kweli na upendo, ukweli na upendo.
4.
Nalifurahi mno kwa kuwa nimewaona baadhi ya watoto wako wanaenenda katika kweli,
Na nimefurahi kuona baadhi ya watoto wako wanaenenda katika kweli. Endelea.
kama vile tulivyopokea amri kwa Baba.
Unasikia? Unasikia? Sikiliza, sijui kama umesikia kitu na sijui kama mwanafunzi hapa naye amesikia kitu. Ninafurahi kuona watoto wako wanaenenda katika kweli kama vile tulivyopokea amri. Kwa hiyo kumbe hii kweli ambayo inazungumzwa hapa, ambayo inasemwa unatakiwa huyu jamaa anasema anafurahi kuona wale watoto wanaenenda nayo, ilikuwa ni amri. Kama vile tulivyopokea amri. Kwa hiyo kweli ni amri. Amri manake unatakiwa ufanye hivyo, hakuna mjadala. Si ndivyo Jim?
Kabisa.
Ikisema nyuma geuka, hutakiwi kuanza kwa nini nigeuke.
Lazima nigeuke? Hapana.
Unatakiwa kugeuka. Wakati fulani niliwahi kufundisha pale klabu, nikamwambia unajua askari wanaenda mafunzo afu wanafanyishwa gwaride.
Ndio.
Watu wengi, mtu mwingine anaweza kukaa akafikiria akasema hivi, ngoja niulize hivi, mbona sioni kama ina make sense? Kwa nini uanze nyuma geuka, mbele geuka, mbele sitembea, fanya hivi, fanya hivi, haraka haraka hivi hivi. Yaani wanachotafuta ni nini? Sam. Wanachotafuta ni nini kuwafanyisha ile gwaride lote? Geuka nyuma, fanya hivi. Yaani kama vile watoto wadogo. Wanachotafuta pale ni nini? Wanachotafuta ni hichi. Wanatafuta kumtengeneza huyu askari ufahamu wake uwe katika kutii tamko. Yaani asianze kwa nini, kwa nini nenda, kwa nini niende? Umeambiwa nenda, unakwenda. Kwa nini? Umeshazoea nyuma geuka, umegeuka. Mbele tembea, umetembea. Rudi, ruka chula chula, fanya hivi. Yaani vyote umevizoea. Yaani wanasema practice makes perfect.
Perfect.
Kwa hiyo wanawafanya wawe perfect katika kupokea amri. Kwa hiyo ukisikia neno ni amri, maana yake ni kwamba lazima urespondi na hiyo amri inavyosema bila kuoji. Kwa hiyo ndio huyu anasema sasa hapa, hii ni kama amri ya jeshi ya kawaida kabisa. Isome sasa tena hapa hiyo. Hiyo ambayo umeisoma mwisho Sam.
Mstari wa 4.
Nalifurahi mno.
Nalifurahi mno kwa kuwa mmewaona baadhi ya watoto wako wanaenenda katika kweli, kama vile tulivyopokea amri kwa Baba. Na sasa mama, nakuomba, si kwamba nakuandikia amri mpya, bali ile tuliyokuwa nayo tangu mwanzo, kwamba tupendane.
Hapa amesema hivi, kama vile tulivyopokea amri, nyuma geuka, kama vile tulivyopokea amri kwa Baba. Baba yani Mungu ametoa amri. Ile kweli ni amri, it's a command. Sio kitu ambacho watu wanatakiwa waanze kujadili aidha tuifanye au tusifanye. No. Kama vile tulivyopokea amri kwa Baba. Amri gani hiyo? Anaendelea mbele anasema, na sasa mama nakuomba, si kwamba nakuandikia amri mpya, bali ile tuliyokuwa nayo tangu mwanzo, kwamba tupendane. Kwa hiyo kupendana Ni amri. Siku moja klabu pale ilikuwa ni siku ya watoto. Tunawaga tunakuwa na siku ya watoto. Kwa hiyo watoto wanakuja pale wanaimba, wanafanya afu wanahubiri neno. Sasa katika kuhubiri neno, Grace wangu yule ikawa zamu yake kuhubiri. Akuja na kitu chochote. Yeye alichofanya alipofika tu pale akasoma, no, alikuja na Bible ya sawa. Akasoma Wakorinto ile ya upendo ile. Wakorinto wa kwanza 13.
13.
Si ndio? Akaisoma ile ya upendo mstari wa kwanza na wa pili labda na wa tatu. Alafu alipomaliza akafunga hapo, alafu akasema maneno haya. Hakusema maneno mengi sana. Anasema kupendana ni lazima. Hayo ni maneno ya mtoto. Yule kama Grace unavyomuona mtoto mdogo. Anasema kupendana ni lazima. Sio ombi. Unasikia maneno amesema mtoto mdogo. Maana yake ni nini? Mtoto mdogo sijui alisoma lini, sijui hata hizi nyaraka za Yohana kama alishawahi kuzipitia kuziona, mimi sijui, najua hajawahi. Lakini mtoto mdogo kama yule anakuja anasema kupendana ni lazima, sio ombi. Kwa nini? Kwa sababu kupendana ni amri. It's a command. Na kupendana ndiyo kweli. Yaani kweli zingine zote zitabaki nusu nusu, lakini isipokuwa ipo kweli moja tu ambayo inakamilika. Iko kweli moja tu ambayo inakamilika, ambayo ni kupendana. Sasa hebu tusome, hebu tuendelee kwa Wakorinto hiyo. Uone kitu fulani. Wakorinto hiyo ya kwanza. Wakorinto hiyo ya kwanza. Hatutasoma habari ile ambayo wamezoea, mwingine anasema hiyo tunaijua bwana. Msikilize tu pole pole. Wakorinto wa kwanza 13. Tunajua tukisoma moja tunasema japosema kwa lugha za malaika nani wanadamu na malaika, lakini kama sina upendo nimekuwa shaba ili au utupu uvumao, si ndio vitu kama hivyo. Unasoma tukifika kwenye anza kusoma kuanzia mstari wa 8.
Upendo haupungui neno wakati wowote,
Na upendo haupungui neno wakati wowote. Endelea.
bali ukiwapo unabii utabatilika, zikiwapo lugha zitakoma,
Unasikia? Unasikia? Upendo haupungui neno lolote wakati wowote, bali ukiwepo unabii utabatilika. Yaani we mtu we sema unabii utakavyosema, lakini kama upendo ukija, unabii wowote unabatilika. Endelea kusoma.
zikiwapo lugha zitakoma, yakiwapo maarifa yatabatilika.
Zikiwepo lugha zitakoma, yakiwepo maarifa yatabatilika. Anasema bwana akaja na neno la maarifa. Sio unasikiaga hayo maneno Sam? Nani nini wewe Jimmy?
Jimmy, nasikiaga sana.
Si unakumbuka zile?
Nakumbuka sana.
Hata wewe unakujaga nazo hizo neno la maarifa. Lakini hata ukiwa na neno la maarifa kitu gani? Lakini ukija upendo, neno la maarifa linabatilika. Endelea.
Kwa maana tunafahamu kwa sehemu na tunafanya unabii kwa sehemu,
Tunafahamu kwa sehemu. Tunafanya unabii. Watu wanafanya sana unabii, lakini mnafanya tu kwa sehemu. Endelea.
lakini ijapo ile iliyo kamili.
Ijapo ile iliyo kamili. The church, kanisa linatafuta ukamilifu wakati wote. Ukisoma Waefeso, ukisoma Waefeso, hebu tuende pale kwa Waefeso afu tunarudi hapo, tunakuja kumalizia hapo sana. Twende kwa Waefeso kitu fulani. Twende Efeso 4.
Efeso
Soma Waefeso 4. Waefeso 4. Soma mstari wa 11. Twende kazi.
Efeso 4:11 nasema, naye alitoa wengine kuwa mitume, na wengine kuwa manabii, na wengine kuwa wainjilisti, na wengine kuwa wachungaji na waalimu,
Yeah, 12.
kwa kusudi la kuwakamilisha watakatifu,
Kwa kusudi. You see? You see? Kwa kusudi la kuwakamilisha watakatifu. Kuwakamilisha wafanye nini?
hata kazi ya huduma itendeke,
Hata kazi ya huduma itendeke.
hata mwili wa Kristo ujengwe.
Hata mwili wa Kristo ujengwe. Endelea, endelea kidogo.
Hata na sisi tulipoufikia umoja wa imani
Hata sisi tutakapofikia umoja wa imani.
na kumfahamu sana mwana wa Mungu, hata kuwa mtu mkamilifu,
Mwana wa Mungu hata kuwa mtu mkamilifu. Unasikia? Hata kuwa mtu mkamilifu.
hata kufikia kwenye cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo.
Hata kufikia cha utimilifu wa Kristo.
Kuna cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo ambacho kinaitwa ukamilifu, ambalo kanisa wanatafuta hicho. Watu wengi sasa unakipataje hicho cheo? Watu wana struggle, wanafunga, wanaomba, wanakaa kwenye milima. Kuna watu siku hizi wanaondoka wanaenda kukaa kwenye milima huko Arusha, sijui wapi. Yaani kuna kama wenda wazimu umetokea kwenye kanisa. Wanatafuta nini? Wanatafuta ukamilifu. Lakini ukamilifu huo ni nini? Wakorinto ndio hicho anakisema sasa, tukisome tena sasa Wakorinto wa kwanza 13 hiyo.
Wakorinto wa kwanza 13
Mstari wa ngapi? Twende tuanze wa 9. Kwa maana tunafahamu.
wa 9 anasema, kwa maana tunafahamu kwa sehemu na tunafanya unabii kwa sehemu, lakini ijapo ile iliyo kamili
Ijapo ile iliyo kamili, ukamilifu
iliyo kwa sehemu itabatilika.
iliyo kwa sehemu itabatilika.
Nilipokuwa mtoto mchanga nalisema kama mtoto mchanga, nalifahamu kama mtoto mchanga, nalifikiri kama mtoto mchanga. Tokea hapo nilipokuwa mtu mzima nimebatilisha mambo ya kitoto.
Nimeyabatilisha mambo ya kitoto. Endelea.
Maana kwa wakati wa sasa tunaona kwa kioo kwa jinsi ya fumbo, wakati ule tutaona uso kwa uso.
Wakati ule tutaona uso kwa uso.
Wakati wa sasa nafahamu kwa sehemu, wakati ule nitajua sana.
Wakati wa sasa, wakati sijakamilika, wakati wa sasa naona kwa sehemu, kila kitu nakiona tu kwa sehemu. Japokuwa mimi ni askofu, mimi ni nabii, mimi sijui ndio mwana maono kwenye kanisa, mimi ndio mwana maombi, mimi sijui ndio praise team wenye mnaita sijui vitu gani hivyo. Vyote hivyo navifanya, naona viona na viona na naweza kuvifanya kwa sehemu. Endelea, malizia.
Maana kwa wakati wa sasa tunaona kwa kioo kwa jinsi ya fumbo, wakati ule tutaona kwa uso kwa uso.
Na wakati.
Wakati wa sasa nafahamu kwa sehemu, wakati ule nitajua sana, kama mimi nami ninavyojuliwa sana.
13.
Basi sasa inadumu imani, tumaini, upendo, haya matatu.
Inadumu imani, tumaini.
Katika hayo lililo kuu ni upendo.
Hayo lilo kuu ni upendo. You see, upendo ni ukamilifu. Hata tutakapofikia ukamilifu wa cheo cha kimo cha Kristo, ukamilifu wa cheo cha kimo cha Kristo ni upendo. Cycle inatimia. Tulisoma wiki iliyopita, anasema aliye na hofu akukamilishwa katika pendo. Kwa nini? Hajakamilika kwenye ile cycle, hajafikia kwenye cheo cha utimilifu wa Kristo. Ukishakuwa na upendo uliokuwa kamili, unakuwa kwenye cheo cha utimilifu wa Kristo. Wakati nakuja hivi kwenye gari nasikiliza gospel track ya Clouds FM, wakawa wameweka wimbo fulani, usiyeshindwa, usiyeshindwa, wewe ni Mungu. Unajua wimbo? Sasa unajua kuimbisha sana huo. Sasa Roho Mungu akaniambia, okay. Mmeimba sana kuhusu habari ya kwamba asiyeshindwa, wewe ni Mungu usiyeshindwa, wewe ni Mungu usiyeshindwa. Hivi ni lini mtaimba habari zenu nyinyi msioshindwa? Kwa sababu amfahamu kwamba mimi vyote hivyo nilivyovifanya ambavyo nyinyi mnavirifaa kwamba nsioshindwa, sijui nilipasua bahari, sijui nilifanya nini, vyote nimevichukua nimevitia ndani yenu. Na ninyi sasa ndio mnatakiwa mseme sasa, nisiyeshindwa, nisiyeshindwa, mimi ni Mungu nisiyeshindwa. Na nilivyoimba hivyo tu ikaja kitu ulichoniuliza juzi, akasema hivi pastor, inakuwaje mtu unashindwa kupenda? Unashindwa kupenda kwa sababu hujapokea ukamilifu, hujapokea maelekezo ya Mungu kamili na Mungu akakaa ndani yako ili uweze kushinda na uwe zaidi ya mshindi. Au Bible haisemi hivyo, ninyi ni zaidi ya washindi. Kanisa limeshindwa kuelewa Yohana alichokuwa anazungumza katika Yohana 14. Yohana 14 ni mtego mkubwa mno kwenye kanisa, kiasi kwamba bado tumekwama usiyeshindwa. No. Habari ya usiyeshindwa alishamaliza. Anapokuja kwenye Mathayo 20 na kitu kule anasema mamlaka yote ya mbinguni na duniani nimepewa na mimi ninawakabidhi ninyi. Lolote mtakalolifungia, hawaisemi hivyo sawa.
Yote nasema
Yoyote mtakayoyafungia duniani yamefanya nini?
amefungwa mbinguni.
Yamefungiwa. Na yoyote mtakayoyafungua Duniani yamefunguliwa, sio tu duniani na mbinguni.
Funguliwa.
Kwa hiyo maana yake nini? Tusioshindwa, tusioshindwa, sisi ni Mungu. Sisi ni Mungu tusioshindwa. Sasa Mungu gani huyu hawezi kupenda? Yaani sawa sawa wewe kuku wa kwako umewafuga wewe, alafu kwa sababu tu amepita hapo amemwaga, nikisema amekunya nitakuwa nimeenda nje ya maudhui.
Maudhui. Kuku akajisaidia.
Kuku akajisaidia hapo, utakasirika kwamba kuku amejisaidia, na utamkasirikia kweli, wakati kuku ni wa kwako. Sasa ni sawasawa na Mungu anavyoweza kumkasirikia mtu ambaye amemuumba. Huyo Mungu atakuwa sio Mungu mwenye nguvu. Unamkasirikiaje mtu uliyemuumba wakati wewe asili yako ni upendo? Sasa ile asili ya Mungu ameichukua, ameileta kwetu, ile asili yake, kwa sababu Mungu ni pendo, na yeyote ambaye pendo anampenda ndugu, Mungu akaa ndani yake, si ndivyo tulivyosoma? Yoyote anayempenda ndugu, Mungu akaa ndani yake. Kwa sababu gani? Kwa sababu tumeshiriki roho wake. Roho wake nini? Roho wake ni upendo. Kwa sasa sisi tumeshakuwa Mungu kwa sababu tumeshiriki roho wa Mungu. Kazi yetu ni kupenda. Ukishindwa kupendwa maana yake, ukishindwa kupenda maana yake wewe ukukamilishwa katika pendo. Ndio hilo tusome hiyo alafu tunaendelea nayo wakati mwingine sana. Yohana 14.
Yohana
14. Naongea tu utimilifu, naongea tu utimilifu. Yohana 14 1
14 ngapi?
1.
Biblia inasema, msifadhaike mioyoni mwenu, mnamwamini Mungu, niaminini na mimi.
Ya.
Nyumbani mwa Baba yangu mna makao mengi,
Nyumbani mwa Baba yangu mna makao mengi.
kama sivyo ningaliwaambia, maana naenda kuandalia mahali.
Ah.
Basi mimi nikienda kuandalia mahali, nitakuja tena niwakaribishe kwangu, ili nilipo mimi nanyi mwepo.
Unasikia hayo maneno sana. Nyumbani mwa Baba yangu mna makao mengi. Nyumbani mwa Baba yangu mna makao mengi. Kama si hivyo ningaliwaambia kwamba hakuna makao bwana, nyinyi hamwezi kupata makao, lakini ninakwenda kuwaandalia mahali. Na mimi nikienda nitarudi niwakaribishe kwangu, ili nilipo nanyi mwepo. Sasa the church, kanisa limekwama hapo kwamba Yesu amekwenda kuandaa mahali, na kisha andaa mahali atakuja atuchukue atukaribishe kwake, ili popote alipo Yesu na sisi tuwepo. Sasa tujiulize tu swali rahisi. Haya maneno Yesu aliyasema lini? Wakati gani? Labda tusiseme lini. Lini inaweza kuwa swali gumu. Wakati gani katika historia yake yote ya kuzaliwa, kuanza kuongea, mpaka kusulubiwa, mpaka kufa na kufufuka, ni kipindi gani alizungumza haya maneno?
Wakati alipokuwa anaelekea kufa na kufufuka kwake.
Wakati alipokuwa anaelekea msalabani. Kipindi cha kwenda msalabani. Anasema ninakwenda kuandalia mahali. Ninakwenda. Alafu nikisha kwenda kuandalia mahali, nitarudi niwakaribishe kwangu. Kwa hiyo kanisa mpaka leo linajua kabisa, na hata wanaoniangalia wanaosikiliza sasa hivi wana hakika na wanajua kabisa kwamba kweli Yesu alikwenda kuandaa mahali na hajarudi, ili atukaribishe kwake, ili popote tulipo na yeye awepo. Yaani mimi hapa nilipokaa, Sam, mimi hapa nilipokaa awepo Yesu. Au tunakosea kidogo sana?
Tuko fresh.
Tuko fresh. Hapa tulipokaa vipi? Yupo hayupo?
Yupo. Tuna Yesu wawili hapo.
Yupo hayupo?
Yupo.
Hapa tulipokaa.
Yupo.
Na huyu mwanafunzi ambaye tuko naye hapa. Hapo alipokaa Yesu yuko naye hapa.
Yesu yupo baba.
Sasa hii andiko vipi hili? Ili popote alipo tuwepo. Limetimia au halijatimia?
Aila sasa yeye alipokuwa kule sisi hatupo ndo kwa ndio hapo kwenye utatu.
Kwa hiyo sisi kumbe tunatakiwa tuende tukawe kule.
Si
Alisema sio popote alipo yeye.
sasa ili nilipo, yani ili ni nafsi ya wingi umoja.
Ili nilipo mimi nanyi muwepo. Kwa hiyo hii bado haijatimia.
Hapo ndo kwenye utatu sasa. Kwa maana sisi tulipo yeye yupo. Ila sasa alipo yeye sasa ndo kwenye utata hapo.
Ila yeye
Tunafika saa ngapi?
sawa bwana, acha bwana, inabidi tumtafute hapa yule nani yule wanamtajaga kwenye Clouds FM yule anasema Mzee Oni Sigara.
Mzee Oni Sigara.
Inabidi tumtafute Mzee Oni Sigara atuambie haya maneno haya.
Au Makia sasa.
Yana maana gani haya maneno mzee unisikia? Kwamba aliposema yeye na tunaposema sisi ni tofauti, kwamba popote alipo yeye anataka alipo yeye tu, ila tulipo sisi akiwepo ina maana hatupo alipo yeye. Ah, sawa bwana. Hapo ndipo kwenye tatizo sana. Hapo ndipo kwenye tatizo la kanisa. Hapo ndipo tatizo ambalo linakwamisha kanisa kuona ni nini alimaanisha.
Okay.
Mimi anaposema kwa sababu naenda kuandalia mahala, maana kuna siku fulani alikwenda. Sawa. Na mimi kwa kusoma kwangu nimekuja kugundua kwamba alikwenda alipoenda msalabani. Nikisoma kwa haraka haraka ili tusimwache huyu mtu hewani kwa siku ya leo, yani wiki ijayo tutakuja tuendelee. Alikwenda msalabani, akasulubiwa, akafa, na alipokufa akafufuka. Na siku alipofufuka akakutana na kina wanafunzi wake tuseme, eh? Hebu twende pale ambapo wanafunzi wake wanaenda kaburini. Sana. Unajua unajua Biblia vizuri.
Katika Yohana.
Yohana hii. Anaposema nakwenda kwa baba yangu, 20. Soma mstari wa soma 20 tu kuanzia 1 hadithi inakuwa nzuri.
Hata siku ya kwanza ya juma, Maria Magdalene alikwenda kaburini alfajiri.
Twende 11, muda hautoshi sana. 11.
11. Lakini Mariamu alikuwa akisimama karibu na kaburi, nje yake analia. Basi akilia hivi aliinama na kuchungulia ndani ya kaburi. Akaona malaika wawili wenye mavazi meupe wameketi, mmoja kichwani na mmoja miguuni, hapo alipolazwa mwili wa Yesu. Nao wakamwambia, mama, unalia nini? Akamwambia, kwa sababu wamemuondoa Bwana wangu, wala mimi sijui walipomweka.
Wala na wewe unalia.
Naye akisha kusema hayo akageuka nyuma, akamwona Yesu amesimama, asijue kuwa ni Yesu. Yesu akamwambia, mama, unalia nini? Unamtafuta nani? Naye huku akidhani ya kuwa ni mtunza bustani, akamwambia, Bwana, ikiwa umemchukua wewe, uniambie ulipomweka, nami nitamuondoa.
Nani?
Yesu akamwambia, Mariamu. Yeye akageuka akamwambia kwa Kiebrania, Raboni, yani mwalimu wangu.
Yeye akageuka akamwambia Raboni.
Yesu akamwambia, usinishike, kwa maana sijapaa kwenda kwa Baba.
Sikiliza haya maneno. Naenda kuandalia mahali. Naenda kuandalia mahali. Nikishamaliza kuandaa nitakuja niwakaribishe kwangu, ili popote nilipo nanyi muwepo.
Ndio. Muwepo.
Anakwenda kutuandalia mahali wapi? Kwa Baba, nyumbani kwa Baba yangu.
Ndio.
Hapa Mariamu anataka kumshika Yesu. Anasemaje? Rudia sasa.
Usiniguse. Yesu akamwambia, usinishike, kwa maana sijapaa kwenda kwa Baba. Lakini nenda kwa ndugu zangu kawaambie, ninapaa kwenda kwa Baba yangu, naye ni Baba yenu, na kwa Mungu wangu, naye ni Mungu wenu.
Naye ni Mungu wenu.
Mariamu Magdalena akaenda akawapasha wanafunzi habari ya kwamba nimemwona Bwana na kwamba amemwambia hayo.
Maria Magdalena.
Yesu awatokea wanafunzi.
Anakwenda. Swali. Alikwenda. Bani baada ya pale alikwenda.
Inaamini alienda pale.
Alienda. Okay. Kuanzia siku ile alipoenda hajarudi.
Asarudi anatokea. Anatoka wanafunzi wake na akatokea kipo kina Tomaso.
Kaambia nishike.
Dole.
Mariamu anamwambia usiniguse. Kina Tomaso anamwambia niguse. Manake nini? Kutokana na hichi tulichokisoma. Huyu anamwambia usiniguse kwa sababu sijaenda kwa Baba. Huyu ananiambia niguse, manake nini?
Mchanda isharudi.
Nimeshaenda kwa Baba. Alienda kwa Baba kufanya nini?
Baba kumsalimia. Maana atakuwa amejenga faster.
Alikwenda kwa Baba kufanya nini? Hiyo kwenye kipindi kinachofuata. Sawa? Tutakuja kuzungumzia hichi alikwenda kwa Baba kufanya nini? Kwa sababu anasema naenda kuandalia mahali. Nami nikishamaliza kuandaa nitakuja niwachukue, niwakaribishe kwangu, ili popote nilipo na ninyi muwepo. Kanisa mpaka leo linamsubiri huyu Yesu ambaye alisema anaenda kuandaa mahali. Kuna nani nyingi anasema oh, Yesu sijui sasa hivi ndio anafuta viti. Sijui nikaonyeshwa kwenye ndoto sasa hivi anajenga. Eti Yesu amekuwa mjenzi siku hizi. Eti sasa hivi Yesu anajenga. Mimi niliwahi kusema hivi nikasema kama Yesu ndio mjenzi wa huo mji ambao tunatakiwa kwenda, alitakiwa Yaani chuma kinasemaje chuma? Atumbuliwe jipu. Kwa nini? Ni mjenzi mzembe kuliko wote. Miaka 2000 unajenga tu. Wewe ni mzembe, unatakiwa utumbuliwe na kwenda kuandalia mahali. Kisha nitakuja niwakaribishe kwangu. Ili popote nilipo na ninyi mwepo. Kanisa mpaka leo linasubiri huo ujenzi. Lakini alisema usiniguse sijafika kwa Baba. Afu ghafla amerudi anasema niguse. Maana yake nini? Nimeshafika kwa Baba. Kwa hiyo alipofika kwa Baba wakaenda wakapiga tu story kama ulivyosema. Akujenga. I say, kanisa hapo ndio linapopotea. Yeah.
Haya ni maneno ya mzee wa neema ambayo yanatupa nafasi tena ya kuweza kusonga mbele. Kama utakuwa unatamani kuweza kuwasiliana na mzee wa neema, namba ambayo umeziona kwenye screen yako hapo zinapita kwa uzuri zaidi kabisa. Lakini pia unaweza ukasubscribe kwenye kitufe chekundu kwenye account yake YouTube inafahamika kama Saa ya Neema. Subscribe pale uweze kujirejista, uweze kufahamu vitu vingi kutoka kwake. Lakini nikukumbushe tu jambo moja, anapokuwa anatoka hapa anakuwa anaelekea kwenye ibada maeneo ya Stakishari. Kama unakwenda airport vile, ukifika sehemu moja inafahamika kama njia panda ya Segerea, basi utaingia mkono wako wa kulia, alafu ukiuliza tu kituo cha polisi kilipo cha Stakishari, ni kituo famous sana, ndipo ambako huduma yake iko hapo. Grace Club iko pale, unafika pale asubuhi kama hiyo unapata maneno, alafu unarudi nyumbani kwako. Mimi nikushukuru sana kwa kuitazama Chomoza Clouds TV.
Lakini Jimmy, kuna kitu kimoja tunasahau.
Ndio. Ndio.
Sio watu wote wanatazama.
Okay.
Wengine hawawezi kutazama, lakini wanaweza kusikia.
Okay. Ndio.
Wanaweza kuwasiliana na mimi kwa namba ya simu 0753 0753 99 99 89, 0753 99 99 89.
Sawa. Ndio. Sawa. Ndio. Ile pale kwenye screen anaiona.
Mungu amekubariki sana kwa kuwa mwanafunzi katika darasa hili.
Yes. Yes. Na hii inapatikana moja kwa moja kwenye WhatsApp eh?
Ya WhatsApp pia anaweza katuma mambo.
Kila kitu. Okay, sawa. Basi tutarejea hapa muda si mrefu, lakini kwa sasa ni mruhusu DJ Davy kwenye 1 and 2 tukiwa tunaendelea kubarikiwa. Asubuhi njema. Good morning.